Bwana Yesu asifiwe. Nakuja mbele zako masaa na wakati huu tena nikisema ni asante kwa ajili ya wakati mwema ambao Mungu ametuweka na kwa ajili yako wewe ambao uko pale nyumbani. Na Bwana asante, tunafanya ibada pamoja, tukasikie tu neno lake Mwenyezi Mungu na ukanyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, na kwa hakika Mungu atadhihirika. Ni wakati wa kumgeukia Bwana. Geukia Mungu na moyo wako wote, na ukaweze kumtafuta Mungu na moyo wako wote. Kama uwe unaomba ukiwa unabakisha kitu, wakati huu ni wakati wa kumgeukia Mungu na moyo wako wote, na kwa hakika Mungu ataweza kutuponya na Mungu ataweza kuiponya nchi yetu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo, ni kwa maana hata kama hatujaenda kanisani tumemwabudu Bwana, tumemshukuru Bwana. Mimi nimekuja hapa kwa kanisa, nimekuja nimeomba Bwana, nimekuja kumwabudu Bwana, na sasa imefika wakati ambao nataka kuambia neno lake Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiwa hapo nyumbani, kaa na amani na ukaweze kujitayarisha, tukaweze kulisikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Fungua tu moyo wako na ujiachilie mbele zake Mwenyezi Mungu katika ibada hii ambayo ni ya kusikiza tu neno la Bwana na kuomba pamoja, na utukufu wa Mungu utaonekana. Tuombe pamoja. Baba, asante kwa ajili wako na kwa ajili ya utukufu wako. Nakuja mbele zako na wakati huu Baba, niko katika madhabahu yako, naleta umpendo ambao yuko nyumbani mikononi mwako Baba, nakuita ukutane na moyo wake Baba, nakuita ukamjaze Roho Mtakatifu Baba, nakuita ukamjaze nguvu zako Baba, nakuita ukamsaidie, nakuita katika taifa yetu, nakuita ukatawale na ukatamalaki wakati na masaa ya Bwana. Naenda kulinena neno lako, nakuita Baba yangu ukatawale, nakuita Baba ukachukue nafasi kupitia kwa neno lako, nakuita ukageuze umpendwa, nakuita ukamjaze Roho Mtakatifu akaweze kukugeukia na akaweze kukutazama na akaweze kukuita na akaweze kukutafuta kwa moyo wake wote. Wewe ndiwe Mungu ambaye unajibu maombi na kutenda kupitia kwa neno lako Bwana. Najua unaenda kumubariki na kumfungua katika jina la Yesu Kristo Baba. Naibariki neno lako, naibariki jina lako, na kuibariki neno lako na kusema asante kwa utukufu na kwa ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru na kusema asante. Amen. Tukasikie neno la Bwana pamoja. Wacha tukaweze kusoma katika kitabu cha Yoeli. Tunaenda kusoma Yoeli kifungu kile cha pili, kifungu kile cha pili mstari. Tunasoma Yoeli kifungu kile cha pili mstari ule wa 32.
Tasoma Yoeli 2:32 inasema, hapo watu wote watakaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu wataokolewa.
Inasema kuwa hapo watu wale watakaoomba kwa jina lake Mwenyezi Mungu wataokolewa. Hapo wale ambao watakaoomba kwa jina lake Mwenyezi Mungu wataweza kuokolewa. Haijalishi saa hii uko katika hali gani, Mungu atakuokoa kama utaweza kumtazama. Mungu atakuokoa kama utamgeukia. Mungu atakuokoa kama utamnyenyekea. Mungu atakuokoa kama utatii neno lake. Nyenyekea kwake tu Mwenyezi Mungu na Mungu atakuokoa. Haijalishi uko hali gani. Katika taifa yetu tunatazamia kuokolewa na Mungu. Wale ambao watamgeukia Mungu watapata kuokolewa. Wewe ni mmoja wa kuokolewa mchana wa leo. Wewe ni mmoja wa kuokolewa pamoja na nyumba yako. Wewe ni mmoja wa kuokolewa pamoja na watoto wako. Wewe ni mmoja wa kuokolewa na Mungu. Hauna kazi, hauna pesa, unaangalia hali vile iko. Ulikuwa mmoja wa kufanya kazi usiku, lakini saa hii unaangalia unaona hauna riziki na hauna chochote kile. Ni wakati wa kumtazamia Bwana na Mungu atakuokoa pamoja na familia yako. Mungu hatakuacha ulale na njaa. Mungu hatakuacha ukose chakula. Mungu hatakuacha uaibike. Mungu hatakuacha ufadhaike. Tazama Mungu na atakuokoa pamoja na familia yako na taifa letu, maana yeye ni muweza wa yote. Yeye ako na huruma. Yeye ni Mungu wa upendo, anakupenda zaidi. Labda wakati unaangalia kama ni marafiki wote wamekugeuka, labda unaangalia wakati vile kazi yako imeharibika au mambo imeharibika, labda majirani wote wamekugeuka, lakini Mungu ako pamoja na wewe. Tazama Mungu na atakuokoa pamoja na familia yako. Soma tena.
Maana katika mlima Zayoni na Yerusalemu watakuwako watu watakaosalimika.
Maana katika mlima Zayuni na Yerusalemu watakuwa kwa watu wale ambao watakaosalimika, na watasalimika kwa ajili ya kunyenyekea kwa Bwana. Labda wewe ni mwenye dhambi, hujampokea Yesu, neno la Bwana imekuwa ikihubiriwa, utakuwa ukiisikiza, Umekuwa ukidharau ile neno la Bwana, lakini wakati huu ni wakati wa kumgeukia Bwana, ukaweze kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako, na kwa hakika Mungu atakusalimisha. Watasalimika wale watu watamtazamia Bwana, watasalimika wale watu watanyenyekea kwa Bwana, wataponywa wale watu watamgeukia Bwana, watainuliwa wale watu watamgeukia Bwana, watabarikiwa wale watu watamgeukia Bwana. Hata kama hali iko namna gani na uko na kilio, unateseka, unahangaika, unafedheheka, na kuambia mchana wa leo, kutana na huu ujumbe wako. Mungu akubariki na akuinue, Mungu akuponye na akuhifadhi, Mungu akutie moyo, Mungu akushike mkono. Wacha kuona kuwa hauna chakula. Mungu wetu ni mwaminifu, atakusalimisha, hata kuacha uangamie, hata kuacha uteseke, hata kuacha ukate tamaa. Tazama Mungu na atakushika mkono kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu wa upendo, anakupenda zaidi, na ndiyo sababu unasikia ujumbe, ndiposa utukufu wake ukaonekane kwako katika jina la Yesu Kristo. Maliza.
Kama nilivyosema mimi Mwenyezi Mungu.
Kama alivyosema yeye Mwenyezi Mungu atawasalimisha watu wake. Na wewe ni mmoja wa watu wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, atakusalimisha mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu, tumesikia neno la Bwana pamoja na wewe na tumebarikiwa na Mungu. Nataka nikubariki mpendwa, wakati wote ambao utakuwa katika hii wiki ambayo imeanzia, jua ya kuwa Mungu atakusalimisha. Geukia Bwana na umtazame Bwana, na atakuongoza na atakuficha na atakuponya na ataiponya nchi yetu ya taifa. Tunamshukuru Mungu maana anasikia maombi yetu. Nataka tukashukuru pamoja. Baba, ni asante kwa ajili ya upendo wako, na mubariki mpendwa ambaye ananitazama masaa haya ambao tumesikiza neno lako pamoja naye. Ninambariki siku ya leo, namtamkia kibali, namtamkia ushindi, namtamkia neema, namtamkia baraka. Roho Mtakatifu akawe juu yake. Baba, nakuita umjaze Roho Mtakatifu, nakuita umuongoze, nakuita umpatie kutii na kunyenyekea, na akaweze kukutazamia na moyo wake wote, na utukufu wako utaonekana kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninambariki kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Nataka kukuombea wewe ambaye uko hapo na uko na mahitaji ambayo uko nayo. Kuna hitaji ambayo uko nayo, kuna mambo unataka Mungu akutendee, kuna hali ambayo umefika, ulikuwa umefika pahali ukakata tamaa. Mungu atapokea mahitaji yako na atakutendea. Kwa hivyo nataka upeane mahitaji yako mbele za Bwana na kutukuza Baba kwa ajili ya upendo wako, na kuita Mungu mwenye nguvu, na kuita Mungu mwenye uwezo, na kuita Mungu tegemeo, na kuita Mungu msaada. Angalia mahitaji mpendwa ameleta mbele zako, na kuita upokee mahitaji yake masaya, na kuita upokee mahitaji yake jioni ya leo, na kuita ukadhibitike kwa utukufu wako Bwana katika kila hitaji mpendwa ako nayo, na ikabidhi mikononi mwako Bwana. Wengine wako na mahitaji ya kazi, wengine wako na mahitaji ya fedha, wengine wako na mahitaji ya nyumba, wengine wako na mahitaji ya ndoa, wengine wako na mahitaji ya kila aina, lakini ninakutazamia maana mahitaji hayo yote Bwana ni wewe unaenda kuyashughulikia masana wakati huu. Na mubariki na kunena utukufu wako, jidhihirishe katika kila hitaji, na nena utukufu na mwangaza wako uonekane. Takasa mahitaji haya Baba wa mbinguni, yakubalike machoni mwako, na ipeana mbele zako, ukapokee na ukadhihirike kwa jina la Yesu Kristo. Nabariki na kushukuru, amen. Wenda uko hapo na hujaokoka, nataka nikuombee wokovu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu nikuombee wokovu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa yangu, nifute kwenye kitabu cha mauti, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Mchana wa leo nimekupokea Yesu, uwe Kristo na Mwokozi katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mpendwa ambaye amekupokea siku ya leo. Nakupa sifa na utukufu ukiwa kitini chako cha enzi. Baba, nakuita ukamshike mkono kwa safari ya wokovu. Nakuita ukamtangulie na ukamfiche. Nakuita ukamjaze Roho wako Mtakatifu. Nakuita ukampe kibali Jehova Shama. Nakuita ukadhihirike na ukaimitiwe kama vile amekupokea siku ya leo. Wacha utukufu na mwangaza wako ukawe juu yake katika jina la Yesu. Pale ataingia shuhudiwa, pale atakuwa onekana. Baba, wacha utukufu wako ukawe juu yake, ukaonekane ukimsalimisha kwa ajili ya utukufu na upendo wako katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru na kusema asante. Sema amen. Nataka sasa Ukaweze kuinua mikono pale huko, tukaweze sasa kuombea taifa yetu ya Kenya na tuombee wagonjwa wote. Naombea wagonjwa, kama we uko hapo na uko mgonjwa pahali popote, mpaka wagonjwa wale ambao wako mahospitalini tunawaombea pamoja. Kwa hivyo inua mkono wako juu na ushikilie kifua chako, tuombe pamoja. Baba, asante kwa ajili ya upendo wako na kushukuru nikisema asante, maana wewe ndiwe mponyaji Bwana. Naleta wagonjwa mbele zako Bwana, yote aliye mgonjwa wako hapa nyumbani na wale wako mahospitalini, na kuita ukawaponye kwa utukufu wako Bwana. Wewe ndiwe daktari mwema, wewe ndiwe daktari wetu, wewe ndiwe tiba yetu, wewe ndiwe ndawa yetu, na kuita ukaponye kwa utukufu na kwa upendo wako. Angalia taifa mzima imekongwa na hofu, na wamekuwa na hofu kwa ajili ya janga la korona, lakini wewe ni Mungu muweza wa yote. Wewe ndiwe daktari wa korona, wewe ndiwe tiba wa korona, na kuita ukaponye kwa utukufu na kwa upendo wako. Natamka uponyaji wako, natamka utakaso wako. Pendo amelala kwa kitanda, mwingine anatembea na ugonjwa, mwingine hajielewi, mwingine amekosa amani, mwingine ako hospitalini. Wakati na masaa naachilia roho uponyaji, naachilia roho uponyaji, naachilia roho amani, naachilia roho uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na kila magonjwa yote ya kila aina yasiyo na tiba na yako na tiba, naikemea kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na nena uponyaji kwa utukufu wa Mungu. Nimewabariki na kunena amani na uponyaji utokao kwako katika jina la Yesu Kristo. Nabariki na kushukuru, nasema amen. Barikiwa sana, Mungu akutangulie na Mungu akushike mkono popote pale utafika, pale pote utakuwa, wacha Mungu akawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kiangalia video zangu, nimekuwa katika hii wiki yote nikihubiri katika Facebook na watu wameokoka, watu wamempokea Mungu. Na siku ya leo nimekuja kwa madhabahu ni kuomba, na sasa nanena hii neno la Bwana wakati unatoka na kwenda nyumbani. Mungu akushike mkono na akutangulie. Usiwe na hofu, tazamia Bwana na akushike mkono kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale utakuwa, Mungu akuongoze. Kwa majina Apostle Mary Ndunge. Barikiwa sana, tupatane kesho. Bye bye. Amen.